Karibu mtazamaji, ni kujuze kwa muhtasari tu yalivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Machi 31, 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasomeka tunao uwezo wa kuchambua mchanga wa dhahabu. Ni habari iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikisomeka kwa muhtasari. Mtendaji mkuu wa wakala wa jiolojia Tanzania Profesa Abdul Karimu Mruma amesema kazi ya kuchunguza na kubaini kiwango cha madini kilichomo kwenye mchanga wa dhahabu itakuwa ni rahisi kutokana na maabara yake kuwa na vifaa vya kisasa. Majaliwa ataka mkataba uvunjwe, amwagiza waziri wa maji uvunje ifikapo Mei 31. Ni mkandarasi aliyenyang'anywa hati ya kusafiria na JPM. Ni habari pia iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasomeka uwizi mkubwa Dar es Salaam, mwekezaji hajawahi kulipa hata mia tangu mwaka 2005. Mchana eneo la fahamika la ghala, usiku kiwanda kikubwa, bidhaa zawekwa lebo kuwa zinaingizwa kutoka China. Wauaji viongozi Rufiji waacha ujumbe mzito. Kiwanda kikubwa cha dawa kujengwa Bagamoyo. Asante CCM kwa kuwapa nafasi wanawake EALA. Ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na nyingine inasomeka waziri mkuu wa Ethiopia kuja leo. Habari katika gazeti la Mtanzania inasomeka siku 79 za mbunge Lijualikali jela. Mahakama Kuu da yatengua hukumu yake baada ya kubaini hati ya mashtaka dhidi yake ilikuwa na upungufu. Dr. Slaa asema mvumilieni JPM, sasa fikiria kurejea nyumbani. Jaji mkuu ampa majukumu Lissu. Ni habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Nikigeukia katika kurasa za michezo kwa haraka haraka, nikianza na gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Msuva asema Samatta kanipadili, Yanga yaivuruga Simba kanda ya Ziwa, TRA ya komaa, Simba Sports Club ya komboa nyasi bandia. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion, lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika mastaa watano Man U nje wiki hii, Sanchez afungukia mkataba wa Arsenal, Edu Beckham wapata majanga usoni. Ni habari nyingine ya kimichezo ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Lakini gazeti la Bingwa na lenyewe mahususi kwa ajili ya michezo na burudani imeandika kabla ya kuivaa Azam, Yanga yamweka kitimoto Dida, Lwandamina atangaza kikosi kipya 2017-18. Ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika hali ya mtoto Bradley si nzuri, Emola hali ya mtoto Bradley si nzuri, ni gazeti la Bingwa ukurasa wake wa nyuma. Lakini ikimalizia na gazeti la Habari Leo, nyasi za Simba kuna diwa, hatutaibeza Azam wasema Mwambusi, Uhuru wachezaji Yanga wagoma, ngoma Tambwe out, Simba Azam zaibeba Stars. Nikikamilisha na gazeti la Mtanzania, nyasi bandia za Simba kupigwa mnada, yatakiwa kulipa kodi ndani ya siku 2. Kwa muhtasari ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo. Na